New Girlfriend Story.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sikutegemea kama itakuwa kama ambavyo imekuwa, kwa sababu ni wimbo ambao haukuwa katika plani za kutoka, na ni wimbo ambao niliuandika tu ndani ya muda mchache na nikaurekodi kwa muda mchache. Tena baada ya kumsikilizisha tu mshikaji wangu akaniambia, "Eh bwana, kama kali hii ya kitofauti." Kwa hiyo ndo nikaenda kuirekodi, lakini haikuwa katika plani za kutoka. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu imeweza kutoka na watu wameipokea vizuri kwa mikono miwili. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Jana hapa watu wamediscuss ngoma yako, wanahisi ni true story.
Amazing.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo vina uhalisia na asilimia kubwa nilikuwa ni story tu nilitunga kwanza story then nikaandika mistari kwa juu yake, lakini sio story ambayo imenitokea mimi, lakini ni story ambayo imetokea watu tofauti tofauti ambao wengine nilikuwa na washauri endapo wananipigia washikaji zangu, na baadhi ya vitu vichache ambavyo vishawahi kunitokea mimi.
Kuna mashabiki wana nani sana, wanaongea ongea sana. Sasa mimi nikasema acha niwasaidie, niulize. Eti jana hapa kuna mashabiki walikuwa wanasema eti ule wimbo umemwimbia WOLPER. Sijui kama ni kweli. Lakini kuna mashabiki hao walisema.
Hapana, sijajua wameyachukuaje matukio yake wakaoanisha na wimbo wangu, lakini sijamwimbia yeye na sikufikiria.
Lakini WOLPER unamfahamu?
Kwa nini sijui?
Of course, anawezaje kumfahamu?
Twende huko, hajamuimbia yeye lakini unamfahamu.
Yeah, of course.
Ni mshikaji wako ama mna mahusiano gani? Labda mna chat ama
Kwa kuwa nimefunga inabidi tu nizungumze, alikuwa ni mpenzi wangu.
Yeah.
Alikuwa?
Sasa hizi kidogo hatupo sawa, lakini hatukuachana pia.
Twende.
Haikupolepweta kweli?
Ngoja ngoja kaka. Hujasikia vizuri?
Na
Ah,
Yeah.
pia najisikia pia vibaya pia hata watu kumrelate na haya matukio, kwa sababu sijawahi kumuona kama ni mtu wa design hii.
Una haraka kaka.
Ni mtu ambaye ni mtu poa na ni mtu fresh ambaye tuliweza kuwa naye kwa muda wote bila matatizo yoyote.
Kwa sasa hivi hamjaachana lakini yani kuna nini sasa hivi, kuna nini?
hapo fresh.
Kuna Ramadhani, lakini pia
Ah, nimeelewa.
Kwa ni Ramadhani.
hapana, sio pia kuna tatizo kidogo lilitokea hapo nyuma likapelekea kidogo kama wiki mbili nadhani tatu ndo ikawa tofauti.
Mahusiano yenu yalidumu kwa muda gani?
Nadhani ni mwaka.
Sogelea mic.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Mmejitahidi.
Eh, si mchezo mzee.
Wamejitahidi ku keep it private.
Yeah.
Eh, amazing, huh?
Maana hata hatujui.
Wewe ndio ulikuwa
Ah, mimi
Tulikuwa mimi
hujui.
yani kwanza
nilikuwa sijui.
Kweli?
unaweza pia hata ukajua na usijali sana. Yani kila mambo ya mapenzi sijui na nani I make sense kama ngoma zake.
Yeah.
Hebu tuongelee rap kidogo, au sio bana? Sasa hivi mambo za rap ya kibongo ndo kila kwenye Twitter unaona mitandao ya kijamii, wanasema P Mawenge au sio ametoka kifua mbele, yani kama kasimama ile kumkalisha Niki, wakati watu wengine walikuwa wanasubiria nani aanze nani aanze. Umeona zile? Najua hizo ni crew ambazo wewe ushakuwepo nazo na utakuwa unajua mambo kidogo behind ambayo si hatuwezi kujua.
Yeah.
Hebu tuambie what you know about that.
Kwanza kabisa sidhani kama kunaweza kukawa kuna tofauti hiyo watu ambao wanaitazama, kwa sababu mimi ninavyofahamu ile ni familia kabisa.
Stereo ameposti kwenye Twitter na Instagram kwamba hii naona sasa.
Maana na
Miaka kama mingapi nyuma hata Young D pia na uongozi wake washawahi kunifuata wakaniambia tuweke beef. Kwa hiyo ni sio kitu cha kunishangaza sana.
We, kumbe hizi beef zinatengenezwa.
Kumbe hizi bifu ziko huwa zina
Nishawahi kufuatwa kabisa na tukakaa chini nikamwambia, lakini binafsi yangu sikuridhika nayo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi vitu kama hivyo navichukulia kama challenge, waga sichukulii kama ni tatizo sana.
Ukipitisha. Unafikiri kwamba wangesema nini then ungekubali kuingia kwenye beef na Young D?
Oya.
Ba kidogo nifikie muda wa kufuturu.
Adam bana. Bwana we.
wenyewe.
Endelea.
Sidhani kama wangefanya chochote ningekubali.
Yeah.
Lakini hata pia pale nilishauri nikawaambia tunaweza tukafanya tu kazi kwa bidii au tukashirikiana kwa namna yoyote, tunaweza kufanya vizuri kwa njia nyingi tu, sio lazima iwe kwa kufanya hivyo.
Let's say mtu anatokea labda anaweka hela mezani na anataka tu muingie kwenye beef. Utakubali?
Inategemea.
Tegemea na nini?
Inategemea na
Unajua mara nyingine beef si paka EP, kuna zile zinakujaga natural au vipi?
Sasa ndo maana sasa sikiliza, kama hiyo mtu amekufuata anataka muingie kwenye beef, maana yake ni kwamba
Yeah.
Ni biashara hiyo.
Hiyo ni biashara, si ndio?
Inabidi akulipe, maana akikuwin na mlipanga afu amekuwin, yani umewiniwa.
Yeah.
Utakuwa umefeli kichizi, you know what I'm saying?
Japokuwa hela utakuwa umechukua, si ndio?
Sasa itakusaidia kwa kipindi hicho ambacho
Lakini itashusha jina.
Unafikiri wewe unaweza kuaccept kitu kama hicho?
Ni ngumu na ndio maana nilishindwa, na ni kwa kipindi kile pia. Kwa hiyo binafsi yangu sijawahi kufikiria sana kama hizi bifu zinaweza zikaleta chachu, japokuwa kuna wengine huwa zinawasaidia. Lakini kwangu mimi sijawahi kuona kama ni issue sana.
Jackson,
Hivi ni lini tutasikia?
mi sina shida na beef na battle, I got no problem with it.
mimi naona zinafanya kuna changamka kidogo.
Yaani hata hapa tunaongelea game ya rap ya Bongo, at least sababu of that. Isingekuwa hiyo tungeongelea nani bado album ya Tembo.
Sure. Sawa.
Kennedy you.
Nilikuwa nasemaje, ni lini tutasikia I mean collab kati yako wewe na Lunya, you know?
Fela Kuti.
Professor J.
Yes.
Ni muda. Kwa hiyo tunazungumzia muda. Kwa hiyo muda ukifika utasikia, kwa sababu mimi sina limit ya kufanya kazi na mtu yoyote, nafanya. Na kizuri huwa nahakikisha tu kazi iwe nzuri, watu watakwenda kuisikiliza waipende, basi. Kwa hiyo tegemeeni chochote muda wowote na mtu yoyote yule.
Jackson Rogatus ana swali la mwisho kutoka kwa mashabiki ambao wanasikiza. Anasema hivi, Msodoki, yule mlinzi wake muda sijamuona, je, hayupo kwa sababu ya COVID-19 au uchumi?
Nimekuja naye but kutokana na limit ya
Security.
Distance.
watu kaishia nje, lakini yupo na nahakikisha usalama kama kawaida.
Yeah.
Alright, Double XL Clouds FM DJ Zero niandalie New Girlfriend Story kwa sababu ndio kitu ambacho anakifanya sasa hivi Young Killer kupromote nyimbo yake hii.
New girlfriend story.
Yeah, ambayo inasikia ina mipango mingi. Vipi, ni EP inadondoka ama ni kitu gani kitakuwa kinafuata?
Kwanza kabisa nilikuwa ni drop album siku ya birthday yangu, lakini kutokana na sababu ambazo zimekuwa sio ziko nje, nilibidi nipishe album ya Harmonize kwa sababu ni album nilisikia ni nzuri, kwa hiyo nikaona nimpe nafasi pia na yeye ndugu yangu aendelee kupromote album yake, kusiwe na uingiliano, ili hata nitakapotoa yangu pia na watu na mimi wapate nafasi ya kunisikiliza. So tegemeeni album. EP sidhani kama nitatoa kwa muda huu.
Haya. Na isingekuwa Harmonize labda ni Mina Ali, ana albamu yake anataka kuachia. Still ungempisha Mina aendelee na promotion album yake.
Sababu yule ni msanii mwenzangu. Kwa hiyo nilifanya hivyo kwa sababu ni msanii mwenzangu.
Na Mina angekuwa ni msanii pia.
Msanii mwingine, mimi ningekuwa msanii sasa, lakini sio Harmonize.
Sasa ndo mpaka ungekuwa sasa, unaona.
Au swali la dozen liko hivi.
Basi tuchukue mfano wa msanii.
Basi ngoja.
Ukaribu uhusiano wako wewe na Harmonize uko kiasi gani kwamba kwa sababu yeye anatoa album basi na mimi ni hold ya kwangu. Kwani nyie mko chini ya lebo moja?
Hapana, nadhani wote tunategemea wewe uiongelee albamu yake, na mimi pia nategemea ningetoa labda uiongelee. Sasa kwa nini tu nisimpe nafasi msanii mwenzangu akafanya kitu chake kwa uhuru, na mimi nikija kupata nafasi yangu nikafanya kwa uhuru? So hicho
Kwa angekuwa msanii yoyote yule ana album anatoa, ungemwachia
ningeacha, nisingeweza kutoa.
Morogoro 88.7 MHz. Clouds FM inakutakia mfungo mwema.
kulinganishwa naye? Ushawahi kukisikia? And if umewahi kukisikia, how does it make you feel? Au wewe unajisikiaje kuhusiana na hilo swala?
Najisikia raha sana kufananishwa kwa sababu kuna watu wengi ambao wangeweza kufananishwa naye lakini wameachwa wote, nikafuatwa mimi.
Kwa nini unasema anamfananisha? Anamfananishaje? Mbona mimi sioni mfanano wao?
Watu mtaani wanasema nini madogo na nini na hivyo.
Sure, lakini sasa ukiangalia kwa nini asingeshindanishwa na Young D au asingefananishwa na mtu mwingine, kwa ni jinsi
Okay.
Mimi nakumbuka line moja Lunya alisema Young Killer pia ni rapper fulani safi.
gani?
So unajua ile fulani yani lakini
Alikukubali.
Rapa fulani mnyama.
kuna fulani, unajua hiyo? Hiyo ni kama una
Inakuja inakataa.
Fulani fulani si ni kijana fulani.
Inakuja inakataa au?
Mtu fulani.
si unajua hiyo fulani tayari ishakuwa hapo. Nataka tuwe mtu tu, au sio? Ukishaka fulani.
We Adamu si Adamu fulani, kuna Adamu mwingine. We ni Adamu fulani anaitwa Adamu Mchomvu.
Wewe naye
Adamu fulani anaitwa Adam Sandler au jina jingine. Sasa unajua hizo mambo.
sasa kwa nini hiyo fulani istand kwa ajili yako wakati wewe upo? Chukua hiyo, ile ni line ambayo haina respect sana.
Labda niseme kitu kimoja, ujue kitu kizuri bahati mbaya sana watu saizi wakiwa wanamintroduce mtu ili azingatiwe hawezi kuintroduce kwa uzuri. Kwa hiyo lazima Negative ili watu wazingatie. Kwa hiyo kama wewe umeichukua hivyo, basi ujue kabisa angesema Young Killer ni mkali tu hivyo hivyo, basi usinge hata niuliza.
Wakuzingatie. Tusige.
Kwa hiyo ni vizuri, lakini ni msanii mkali, sio mbaya. Lakini pia kwa sababu tukiwa kama inspiration ya vijana wengi wanatutazama, tunaweza kila mtu, jukumu letu ni hili hili moja, lakini kila mtu anaweza kawa na nafasi ya kushughulikia. Kwa hiyo anaweza akapambania tu sehemu nyingine, mimi nikaendelea huko.
Lakini Young Killer, are you happy?
Hiyo nzuri.
Wewe una furaha?
Na furaha kwa sababu nakumbuka.